RJ, I go by the name DR7. Dodara Kilondo jina la kwenye ID, ni the talented boy. Once again tunakutana hapa ndani ya Global TV kwenye exclusive interview, lakini muda huu hapa nipo na Bwana Suleiman pamoja na Mwarabu. Nikuite Mwarabu?
Shufat.
Shufat. Jina.
Waarabu wengi.
Shufat nani labda?
Shufat Muhammad.
Shufat Muhammad.
Naam.
Okay. Nipo na Suleiman pamoja na Shufa Muhammad. Nikikosea jina lako utanisamehe kaka. Lengo na madhumuni la kuja kutembelea katika studio zetu za Global TV, Bwana Suleiman, unaweza kumfahamisha mtazamaji akafahamu pale lengo hasa ni lipi?
Lengo ni kuintroduce kazi zangu na pia nimekuja Tanzania haswa kwa kitabu kimoja cha Siri za Mafanikio ya Diamond Platnumz.
Okay, before tujaenda mbali, tukufahamu.
Naitwa Suleiman Ndoro Jr. almaarufu kama Dr. Audi. Mimi ni mwandishi kutoka Kenya na pia ni daktari. Nina umri wa miaka 24. Nimeandika vitabu 26 kwa sasa. Vitabu 15 ni vya kiafya, medical revision books, na vitabu 11 ni motivational books.
Okay. Nimesikia hapo ama Dr. Audi. Dr. Audi imekuwaje? Kwa sababu katika jina lako ulivyojitambulisha sijaona hilo neno Audi limetokana na nini labda hivi?
Dr. Audi ni brand name yangu kama unavyoona kwenye kitabu. Unajua ile gari ya Audi?
Yeah.
Ya ile sasa ile ni dream car yangu, ndio maana najiita Dr. Audi.
Okay, yaani una wish kuwa na gari aina ya Audi. Okay. Umesema umeandika vitabu. Vitabu vingine vya shule na vingine vya kawaida, sio? Nini hasa kimekusukumiza ama kimekusukuma wewe kuandika vitabu out na hiyo tunasema career yako ya udaktari, si ndio? Doctor. Inakuwaje daktari na uandishi? Mbona ni vitu viwili tofauti hapa? Unaweza vipi kuvilink hivi vitu viwili?
Kwanza mi napenda hupenda sana kujiexpress kwa kuandika.
Okay.
Hata ukiangalia nilipowasiliana na watu na prefer kutuma message kuliko kupiga simu. So feelings zangu nyingi, mambo yangu mingi lazima huwa niwe na kitabu naandika. So napenda sana kujiexpress kwa kuandika. Ndio maana inakuwa rahisi kwangu kuandika vitabu.
Ulianza rasmi kazi ya uandishi mwaka gani, labda kwa muda gani?
Nilianza kitabu changu cha kwanza ambacho ni hiki hapa cha Test Your Anatomy, nilikiandika mwaka wa 2017 ambao ni miaka miwili iliyopita. Hapo nilipoanza rasmi kuandika.
2017 na mpaka sasa hivi umesema umeandika vitabu 26. Ni vitabu vingi. Interval ya kutoka kitabu kimoja mpaka kitabu kingine ipoje?
Kwanza vitabu vyangu vingi ambavyo nimesema 15 ni medical revision books. So wakati nilipokuwa nikisoma, kwa mfano nasoma kama somo fulani, naandika, nasoma alafu naandika maswali. So ilikuwa nikisoma kwa siku nasoma kama masomo matatu na alafu bado natunga maswali. So ilikuwa rahisi kuvitoa kwa sababu bado nilikuwa nasoma kila siku, na wakati huo nilikuwa mwanafunzi huo wa 2017, maana nimehitimu last year. Kama nilivyokuambia tu awali kuwa nilikuwa nikisoma, nasoma huku nikiandika maswali. Ushaona? So nilikuwa nafanya concurrently. Nasoma nikiandika maswali, nasoma nikiandika maswali. So ilikuwa rahisi. Maana kwangu pia ilikuwa it's a form of revision. Ushaona? So nasoma nikiandika maswali nawapatia wenzangu pia wanapitia maswali hayo, alafu baadaye vikawa vitabu 15.
Vitabu 15. Mapokezi ya hivyo vitabu vyote ambavyo umeviandika yapoje kwa wanafunzi ama kwa watu ambao wanakwenda kuvisoma hivyo vitabu?
Yeah. Kwanza kule nchini kwetu na shuleni nilipokuwa nikisoma kulikuwa na gap. Hakukuwa na maswali ya wanafunzi kupitia kusoma. So mimi ndo nilikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuandika maswali hayo. So ilikuwa rahisi kwangu kwa watu kusoma, na market imekuwa kubwa sana hasa hivi vitabu vya medical revision books, kwa sababu nilikuwa mtu wa kwanza kuanza kutengeza maswali hayo.
Ngoja kwanza, kuna kitu umeniacha hapo. Umesema nchini kwetu ulipokuwa unasoma. Nchini kwenu ni wapi na ulikuwa unaposoma ni wapi?
Oh, nimesahau kujitambulisha mara. Mimi nimetokea nchini Kenya.
Okay.
Naam, nimesomea chuo kikuu kinaitwa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. Though kwetu ni Mombasa, lakini nakaa na nafanya kazi na Nairobi.
Okay. Nafahamu kwamba kuna kitabu ambacho umeandika cha mafanikio ya Diamond, afu wewe ni Mkenya. Why Diamond na sio msanii kutoka nchini kwenu Kenya?
Kama vitabu vya hivyo motivational books ambavyo nimeandika, kuna kadhaa nimeandika kuhusu Wakenya. Maanake mimi hupenda kufanya research sana kwa watu ambao ni successful, ambao wamefanikiwa. So kuna vitabu nimeandika kuhusu Wakenya. Lakini kuhusu swala la Diamond, Diamond ni msanii ambaye nimekuwa nikimfuatilia kutoka 2019, 2009 tangu alipotoa nyimbo yake ya kwanza Nenda Kamwambie. Na Nimekuwa nikimfuatilia, mimi ni fan wake. Alafu pia kuandika kitabu niliandika kwa sababu ni mtu ambaye ana story ambayo inaweza inspire mtu. Ni mtu ambaye kijana ambaye ni miaka 30 kwa sasa, ambaye birthday yake ni leo, unajua? Ameweza kufanya mambo mengi sana na ameanzia from scratch mpaka saizi amefanya mambo mengi, mambo makubwa ambayo sisi vijana ambao tuna ari ya kufanikiwa kama yeye tunaweza kuyakopi na tunaweza kujifunza na tukafanikiwa hata zaidi kumshinda.
Nibaki hapo hapo. Sawa, ukiachia mbali kwamba ni shabiki, lakini kuna wasanii wengi hapa Tanzania na wana mafanikio, though hivyo ni tofauti na mafanikio ambayo wameyapata Diamond. Kitu gani hasa ambacho kimekusukuma wewe kuamua kuandika kitabu kinachomhusu Diamond? Na labda niongeze tena hapo swali, je, yeye Diamond kama Diamond analifahamu hili swala?
Sasa kwanza, kwa hiyo ukiongelea kuhusu Tanzania, target yangu mimi nilipoandika kitabu sikuwa na target wa Tanzania peke yake. Nilikuwa na target Afrika nzima. Kwa hiyo tukiangalia Afrika, Diamond ni msanii mkubwa sana Afrika. So target yangu haikuwa Kenya wala Tanzania peke yake, ilikuwa Afrika nzima. Ndio maana ilikuwa rahisi kumchagua Diamond. Alafu la pili kuhusu Diamond kufahamu kuhusu ili yeye anafahamu vitabu ako navyo wanavipitia, na pia maneja wake Sallam ako na vitabu.
Mapokezi yake baada ya kumfikishia ama kufahamu kwamba kuna kitu kimeandikwa kuhusu yeye, yeye kama yeye na management yake wamelipokeaje hili jambo?
Walipokea vizuri, wamevutiwa sana na vitabu hivyo. Kwa hivyo saizi wanavipitia ili baadaye tuweze kuja kufanya mkataba wa jinsi tutakavyoviuza na kuvisambaza vitabu hivi.
Okay, nashukuru. Nirudi upande wa pili kufahamu na wewe kwa sababu tupo hapo tumeshamfahamu Dr. Audi. Naomba tukufahamu na wewe mbali na jina lako la Shufat. Je, wewe ni nani na wajishughulisha na nini hasa?
Okay, mimi mfanya biashara kiupande wa kazi, lakini huwa kuna mambo mengine nafanya apart from biashara, kwa sababu naamini kazi peke yake haitoshi, kwa sababu sisi tuna target dunia na baada ya dunia tunafanya nini. So kuna vijana wengi na kuna watu wengi sana wana suffer kwenye maisha na tunajaribu kuwasaidia hao. So nimekuja na organization inaitwa Rejuvenated Youth Welfare Initiative. Na tukakuja na chini yake ni nyingine inaitwa 25 for the Orphans. Tuna encourage kila mtu duniani atoe shilingi 25 ya Kenya ambayo ni robo dola kwa ajili ya yatima. Naamini kwamba Kenya peke yake kuna 44 million people. Wakitoa shilingi 25 kila mtu inatosha ni kusaidia mayatima wote Kenya.
Okay, hiyo foundation yako inahusika zaidi Kenya tu peke yake ama hata na nchi nyingine tofauti na Kenya?
Hiyo mimi naamini kwamba ni process inaanza polepole. Tunaanza na Kenya alafu tukitanua mahali pengine. Huwezi anza tu popote na pesa haitoshi. So tunaanza Kenya, tunakuja Tanzania sasa, alafu inshallah tutaenda kila sehemu.
Umesema mtu akitoa kiasi gani, amount gani hiyo?
25.
Shilingi 25 ya Kenya. Ni vipi mtu huyo anaitoa ama nyinyi hiyo shilingi 25 ya Kenya mnaipata vipi na au mtu anaitoa vipi kwa utaratibu upi?
Kwa Kenya huwa tuna kitu inaitwa paybill, eh? Kama M-Pesa, kama hizi Voda Pesa na kila kitu. So inatumwa pesa directly hapo. So at the end of the day huwa ikitumwa inatumwa kwa group tena kuonesha kwamba imefika. Wewe pia uioneshwe kwamba imefika, alafu ikitoka pia at the same time uoneshwe kwamba imetoka. Imetoka vipi hiyo pesa yako? Si kwamba pesa imeingia tu lakini hujui imetoka vipi. So tunajaribu kuweka transparency ya juu kabisa ili watu wazidi kuwa attracted na sisi.
Mbali na vitabu vingine naona hapa pia Suleiman Ndoro, Dr. Audi umehusika pia kwenye kitabu hichi The Billionaire Sahaba Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, sio? Hichi kinaonekana ni kinahusu dini, sio? Na pia waandika vitabu vya dini.
Na hiki ndio kitabu changu cha kwanza cha dini. Haswa si cha dini sana, maanake lengo langu kuandika hiki kitabu ili kuonyesha the positive side about Muslims. Tusikuwe tunaongea tu kuhusu Waislamu ni terrorists, ambao Waislamu ni wanafanya mambo mabaya, lakini kuonyesha kuwa kuna Islamic figures ambao sisi vijana na sisi Waislamu tunaweza kujifunza. So si cha dini sana, maanake ni kitabu ambacho kinaongelea biashara, ndoa, personal lessons na pia charity kama Brother Shufat anavyofanya hapa. Naam.
Bado mimi nakuwa kama sijafahamu vizuri. Unaandika vitabu na pia ni daktari. Muda vipi unatenga vipi muda kufanya kazi ya udaktari na na kazi ya uandishi? Kwa sababu ninavyofahamu mimi uandishi unahitaji muda, unahitaji kutulia chini, unahitaji muda mrefu kukaa chini, concentrate na kuweza kuandika. Sasa je, kazi ya udaktari unafanya muda gani?
Kwa sasa nimedefer kiasi, nimetulia kiasi kwa udaktari na concentrate sana saizi kwa uandishi na biashara zangu. So baadaye ndo nitaweza kuendelea na udaktari. Kwa sababu kama ulivyosema, uandishi unatumia wakati mwingi. Na si uandishi peke yake, pia udaktari unatumia wakati mwingi sana. Kweli. So kwa sasa nimetulia kiasi na concentrate na uandishi, alafu baadaye kama mwakani nitaweza kuendelea na udaktari.
Je, serikali ama ina mchango gani ama watu wana mapokezi gani juu ya hiyo foundation yako ya kusaidia watoto yatima?
Ya kusema kweli watu wameipokelea vizuri kwa sababu so far tuna mayatima 48 ambao tunawasomesha sisi kama organization. Na ni organization ambayo imeanza miaka 2 tu. So by the end of I believe in 10 years time tutakuwa tumesomesha mayatima karibu wote Kenya nzima. So I believe itakuwa ni kitu kubwa sana na mayatima hawatosuffer tena.
Labda ukipewa nafasi ya kuzungumza na watu wanaokutazama sasa hivi, watazamaji, serikali, wananchi kwa ujumla, una kipi hasa cha kuwaambia?
Mi kuambia ni kwamba jambo la mayatima si la serikali peke yake, mi naamini hivyo. Ni jukumu la kila mtu kwenye society kusaidia mayatima ama kusaidia wasiojiweza. Tukiachia serikali peke yake, serikali ina mambo mingi sana ambao mambo mengine wanaweza sahau ama inaweza kuwa ikakoseka. So ni jukumu la kila mtu kusaidia kwa society. Manake mimi naamini kitu kimoja. Watu wengi sana wamesuffer kwenye maisha. Mimi mmoja wao. Kuna vile kwamba unafunga Ramadhani ama unakosa kula siku nzima kwa ajili huna pesa, si kwamba umefunga ama ni kitu kingine. So ni jukumu la kila mtu kusaidia society. That's why tumekuja na 25 bob. Meaning kwamba tunaamini kwamba hakuna mtu hawezi kutoa shilingi 25 kwa mwisho wa mwezi. Ndio maana tumekuja figure ndogo kama hiyo, kwa sababu ni jukumu la kila mtu. Si kitu ambacho tunaachia serikali peke yake.
Okay, approaching yenu kwa watu ili waweze kutoa hiyo 20, 25%, sio? 25?
25 ya Kenya kama robo dola wanasema.
Ya Kenya. Robo dola. Approaching yenu kwa watu ili waweze ku donate hiyo pesa ipoje? Mnatumia njia gani ili kuwafikia watu katika kuweza kutoa hiyo amount?
Njia zipo nyingi. Tunaamini kwamba kila mtu ana rafiki yake ama kuna mtu anamwamini. So tunatumia mtu kwanza, at the same time tunatumia social media. Tunaonesha ile kazi tunafanya, alafu tunaonesha proof kwamba tumelipia hawa wanafunzi. So wewe mwenyewe uangalie kwamba ni kweli, alafu hivyo tu inakumotivate kwamba ni kitu ambacho ni cha kweli na ni kitu ambacho unafaa wewe pia ujoin, uweze kusaidia wenzako pia. Na tuna encourage pia organizations na makampuni waweze kuchip in kwa hizi kusaidia mayatima na wasiojiweza kwenye society. That's why nani brother hapa anaingia kwenye hichi kitabu alichokitoa The Billionaire Sahaba, alituambia kwamba 10% itajenga msikiti Tana River. Na hiyo ndo kitu tunafanya saa hizi. Msikiti uko karibu kumalizika, yani ndo ukiangalia pesa imepatikana pesa nyingi sana. So uko katika kumalizika. So tunatarajia kwamba makampuni mengine itakuja na itatujoin katika kusaidia society. Na kuna hichi kitabu ambacho kinakuja sasa. I'm very excited about this book kwa sababu I'm also a fan of Diamond Platnumz.
Oh yeah.
Yeah. So 15% ya sales zake tutajua baadaye bei yake itakuwa ni shilingi ngapi, lakini 15% itakuja kujenga center ya mayatima na wasiojiweza Mombasa.
Project kama hii alivyosema kwamba hichi kitabu kuna asilimia ambayo inaenda kwa ajili ya kujenga masjidi, msikiti, na pia hiyo project mpya ambayo ni kitabu cha kinachohusiana na Diamond, umesema pia kuna amount ambayo itaenda kujenga kituo cha mayatima. Swala hili je, umemfikishia muhusika mwenyewe ambaye umemwandikia kitabu Diamond, umemfikishia? Na je, ulivyomfikishia alilipokea vipi? Mapokezi yake yalikuwa vipi?
Kwanza naam, ningependa kuongea kitu fulani kabla ya kutaja hivyo.
Okay.
Huwa naamini kuwa Mwenyezi Mungu alitupatia mikono miwili kwa sababu yake. Mkono wa kwanza ni kujisaidia sisi wenyewe, na mkono huu wa pili kumsaidia yule mwingine ambaye anahitaji usaidizi. Hilo ni kitu ambacho nilikuwa napenda kuongea. Alafu kuhusu hicho kitabu kusaidia mayatima, yes, nimekifikisha hapo nyuma.
Kwa sababu kitabu hapa nyuma nimeandika kuwa kitatumika kujenga kituo cha mayatima, hospitali na shule. Naam. Kwa hivyo kama atakipitia na ataona.
Okay, yani ni kwamba bado umemkabidhi lakini bado hajakupa mrejesho.
Naam.
Imani yako ni ipi hasa baada ya kumpa imani yako, unatarajia lipi au una imani mrejesho utakuwa upi yani labda?
Nina imani itakuwa vizuri sana, maanake Diamond yule ambaye tunamuona ni mtu ambaye anapenda kusaidia. Maanake kama umefuatilia Diamond, yeye mwenyewe amejenga misikiti. Yeye mwenyewe ukiangalia kama birthday yake ya mwaka jana alienda akasaidia watu Tandale, akawapatia pikipiki. Kuna ule mwanamke akamnunulia bajaji, akampatia pia Lukamba gari. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana utu wa kusaidia na ubinadamu. Kwa hivyo naamini itakuwa positive, maanake lengo letu kubwa ni kutaka kuonyesha vijana wenzetu kuwa tunaweza tumia talanta zetu, kazi zetu, si kujisaidia sisi peke yetu, bali kuwasaidia pia mayatima, wale ambao hawajiwezi katika jamii.
Okay, ni kipi tutarajie?
Tutajua tu baadaye ikifika. Acha tupatie watu kiu. Tumalizane na Diamond kwanza, alafu after hapo tutajua.
Nikupe nafasi ya kuzungumza na Watanzania, Wakenya, wananchi wote kwa ujumla, chochote kitu ambacho kipi ambacho unataka kuzungumza nao, kipi ambacho unataka kuambia.
Hapo nimekuta ghafla. Sawa. Ningependa kwanza, nimefika Tanzania, kitu ya kwanza ningependa kusema nimefika Tanzania Jumatatu na mapokezi yamekuwa vizuri sana, naipenda sana Tanzania. Kwa huu muda mchache ambao nimekuwa hapa nimeenjoy sana, nimepokelewa sana. Kwanza kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Godlove kutoka Muhimbili. Ametupokea vizuri sana na tumependa kumshukuru sana. Ametuonyesha kuwa Watanzania wana moyo wa kusaidia, ni watu welcoming na ametuonyesha ubinadamu. Ametuchukulia sisi kama ndugu yake kabisa, na ilikuwa ni mara ya kwanza ambayo tunakutana naye. Na la pili ningependa kuambia, haswa hii ni kwa vijana wenzangu, kuambia kuwa ndoto zetu hakuna mtu atatufanya ndoto zetu zifikie kama sisi. Huwa anasema uhalifu mkubwa ambao kijana anaweza kujifanyia ni kutopigania ndoto zake kuja zikawa ukweli. So ndio the message kubwa ambazo ningependa kuambia wenzangu Kenya, Tanzania na pia dunia nzima. Tupiganie ndoto zetu, tuwe na subra na tusife moyo. Hilo tu.
Maana nilikuwa na Dr. Audi pamoja na Mwarabu hapa, Shifa.
Shufar.
Shufar. Halo, majina ya Kiarabu haya unaweza katika ulimi wakati wa kulitamka. Tumeweza kuzungumza mengi na mengi, wameweza kuzungumza na kama ulivyosikia, lakini kikubwa mno ni project ambayo inahusiana na kitabu ambacho kinamhusu Diamond Platnumz Simba, the CEO wa WCB Wasafi. Happy birthday to you brother. Tumeweza kusikia mengi, kikubwa mno tusubirie hicho kitabu ni lini kitatoka, mwaka gani sijajua. And tuendelee kuwa na subira, kitatoka. Mimi naitwa Daudi R Kilo DR7 Talented Boy, nyuma ya kamera iko MC Ulwe. Usisahau kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook tunapatikana kama Global Publishers, kwenye Twitter tunapatikana kama Global Habari. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, wewe wa kwanza kupata zile update zote ambazo tunakuwa tukikuwekea pale. Until next time. Bye bye.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili